Soma Isaia.
Isaia 58 verse 12.
Isaia 58. Soma dadi.
Biblia inasema magofu yenu ya kale yatajengwa.
Inasemaje? Magofu yenu, yani zile, yani mahali ikali, Kiswahili mzuri nasema mahali haiwezi ikakaliwa itajengwa. Magofu ni mahali haiwezi ikakaliwa, mahali haiwezi ikakubalika, mahali haiwezi ikapendeka, mahali haiwezi mtu yoyote akakubali kukaa pale.
Yes.
Magofu yako itajengwa.
Mtajenga upya juu ya msingi iliyoachwa zamani.
Mtajenga upya Haleluya. Juu ya msingi uliojengwa. Sasa hapa ni Waisraeli.
Iliyoachwa zamani.
Waisraeli walikuwa wamejengwa katika foundation ya Mungu. Na wakati walitoka katika foundation ya Mungu, Mungu akawaashiria kwa sababu ya maovu yao, akawaacha mikononi mwa maadui, wakawa watu wa kukataliwa, wakawa watu hawezi wakapendeka, wakawa watu magofu. Nimekuambia ni mahali haiwezi pendeka. Kiswahili ukisoma Biblia ingine inasema mahali haikukaliwa, mahali haikukaliwa. Ndio Biblia ya Kiswahili ingine inasema mahali haikukaliwa, mahali haiwezi ikakaliwa, itajengwa upya. Kwa hivyo Waisraeli walipokosea Mungu, Mungu akawaambia nirudieni na mahali mlitoka, mahali misingi yenu ilibomoka, mahali misingi yenu ilikataliwa, mahali nyinyi mliangukia, mahali mlikosa kubarikiwa, mtajengwa upya.
Yes. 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 Yes.
Ambia mwenzako utajenga upya.
Mtajengwa.
Soma.
Inasema hivi, your people will rebuild.
Yani watu wako watajengwa upya. Kujengwa upya, kujengwa upya ni mahali kitu imebomoka. Ile misingi ya Israeli walikataa kutii Mungu, wakakataa kukaa katika misingi ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wakaondoka wakaabudu miungu ambaye ni miungu ya kigeni. Mungu akawaasha, lakini alipowarudia akawaambia Waisraeli, mtajengwa upya. Ambia mwenzako unataka ujengwe upya.
Nataka kujengwa upya.
Unataka ujengwe upya.
Nataka kujengwa upya.
Kile kinatakikana ni a new foundation. Ambia mwenzako a new foundation.
Yes. A new foundation.
Sema a new foundation.
A new foundation.
A new foundation.
A new foundation.
Wakaambiwa mtajengwa upya. Wakati ukisoma hapo chini nasema kwa sababu ya maovu yenu mimi niliwabomoa, mimi niliwaondolea, lakini sasa mtajengwa upya katika ile misingi ya kwanza. Soma dadi hapo.
Inasema ya kwamba nanyi mtaitwa watu.
Sikia, nanyi sikia, hawa watu hawakuwa wanaitwa watu sababu walikuwa wamekataliwa. Hata wewe wakati hauna kitu, nani anakuona kama mtu? Wacha tuongee ukweli. Wewe kwenyu kama hauna kitu unaongeaga.
Hapana.
Hata wakati wengine wanaitwa, wewe unaendaga kitchen kupika. Wewe, si ndio?
Yes. Ndio.
Wewe kama hauna kitu utaenda kwa meza wengine wakiongea.
Hapana.
Hata mambo ikipitishwa kwa familia, wewe huwezi itwa ukipitishwe.
Yes.
Utaitwa kama nani? Ni nini uko naye? Who are you? Na hivyo hata familia zetu ziko hivyo. Kwa nyumba kama hauna kitu huwezi ona kama mtu. Huwezi. Hata hakuna mtu anaweza kuja harusi yako, wanaulizaga naye sasa anajifanya anafanya harusi ako na nini? Lakini nataka kusema wewe hauna kitu. Wewe ambaye ulikataliwa, kwa nini maisha yako imeharibika? Kwa sababu kwenyu kuliharibiwa. Kwa sababu kwenyu kuna watu waliharibu foundation, kuna watu walitumia uchawi, kuna watu walitumia uganga, kuna watu walikuwekelea mikono, kuna watu walikuroga, kuna watu waliweka sacrifice mbaya, kuna watu walitoa maagano mbaya.
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yeah.
The sacrifice ikaharibika, naye wakati iliharibika mambo yako ikawa kando.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini sasa Mungu anasema nitawajenga mpya katika ile misingi mlibomolewa.
Ndio.
Tena anasema mtaitwa watu. Hapo ndio nafurahi. Kuitwa watu ni watu ambaye hawana kitu nabarikiwa.
Yes.
Kwetu, wacha niwaambie ukweli. Kwetu hata kugeitwa, kwetu familia yetu, sisi ndio watu wa chini kabisa. Kwanza kwa nyanya yangu ndio watu wa bure kabisa. Na wakati watu walikuwa wanaitwa masikukuu na manini ile come together, mnasema come together.
Yes.
Sisi hatugeitwa na mtu, mtaenda huko si ni kukula tu.
Ndio.
Sisi ni kukula na kujaza show. Ndivyo watu wanasemaga. Sasa huyu amekuja hapa na ni kukula tu na kujaza show, hakuna kitu kingine. Hiyo that's true. Mimi naongea kile ambacho kiko, sababu mtu hana kitu anadharauliwa sana.
Yes.
Na ndio mimi hata wa leo, hata watu wakiniambia pastor nataka tuko na na sherehe, naambiaga no, niko na kazi ya kanisa.
Yes. Ndio.
Wakati sikuwa naye hamukunitaka.
Yes.
Saa hii nimekuwa mtu ndio mnanitafuta.
Yes. Yes.
Siwezi kubali.
Ndio.
My brother, my sister, God is going to change your foundation.
Yes.
Yes.
The foundation ikibadilishwa,
Yes.
Ndio.
wale walikuona sio mtu,
Ndio.
Yes.
watakuona ukiwa mtu.
Ndio.
Yes. Hallelujah.
Yes.
Sema foundation.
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 Ambia mwenzako, foundation yangu hata kama iliharibika, God can make it again.
Foundation yangu nataka iliharibika. Yes.
Ndio.
Mwambie Mungu anaweza itengeneza tena.
Mungu anaweza itengeneza tena.
God can make it tena.
Yes.
Mungu ataifanya tena.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo foundation kuna Jehova anaweza itengeneza.
Yes.
Umeshakutana na watu kule kanisa alitoka kwao, ilikuwa kanisa ya vita, kanisa ya kuombea watu maombi, kanisa ya wivu.
Ya vita. Machafu.
Hata akikuja Jesus Winner, foundation ni ile ile tu.
Yes.
Kile amefanya uso ni ya Jesus Winner, lakini ndani ako na foundation mbaya.
Ehe. Ya huko. Ndio.
Ambia mwenzako, toa foundation mbaya.
Toa foundation mbaya.
Foundation fire.
Toa your foundation.
Toa your foundation.
Toa your foundation.
Toa your foundation.
The bad foundation. Aya, mwambie toa foundation mbaya. Kwanza kama ulipitia kwa manabii wa kora utakuwa mkora. Kama ulipitia kwa nabii malaya utakuwa malaya.
Yes.
Kwa hivyo the first thing ukikuja hapa, remove that bad foundation in Jesus.
Hallelujah.
Ndio inaharibu watu katika kanisa.
Yes.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Soma.
Nanyi mtaitwa watu walioitengeneza upya.
Nanyi mtaitwa watu waliotengeneza upya ukuta.
Yes. Watu waliozifanya barabara za miji zipitike tena.
Very good. Watu waliofanya miji ipate barabara ya kupitiwa Wewe kwenyu hakuna mtu anaweza pitia.
Tena.
Hata kuguni ni foundation mbaya. Hata kuguni uangalie kama ulikula na kuguni nyumbani na hukuvuja foundation. Hata hapa unaona watu ni wasafi sana na videge. Unaona vile wametengeneza nywele? Unaona vile wamendameta? Unaona vile wanacheka? Unaona vile wanafurahi? Lakini wanakuliwa na kuguni. Ni wangapi hapa wanakula na kuguni? Inua mkono juu. Sinaona hata mwalimu. Sinaona hata mwalimu. Hata uwe msafi, hata uoge, hata ujinyoroshe na sabuni na upake marashi, kuguni haisikii marashi. Haisikii. Bad foundation inakufuata mpaka kwako. Haitaki kuona ukibarikiwa. Nikuniambia, mnaniambia nyinyi nyumba hamjaosha. Nikuniambia, mnataka kuniambia hamuna spray. Wewe mwalimu umekosa spray. Siko na spray. Si umejaribu spray zote, ukajaribu Doom, lakini zote kuguni naisikia inatoroka. Haiwezi kuliwa. Si problem is not kuguni. Hiyo si kuguni ya kawaida, ni kuguni ya bad foundation. Itakukura mpaka unanuka. Na kuguni ikikukura, watu wote wanasikia unanuka. Hawezi kukutaka, na shida inakufuata sababu marafiki wanaenda, hata mzee anatoroka, hata nyumba haina amani. Kuguni ikikukura, hata watu wote wanasikia unakinuka kitu mbaya. Na ndio unaona wasichana wengi hapa haolewi. Kuguni ni pepo. Na ndio uliona watu wengi tukiwaombea hapa, kuguni zikatoroka. Hapa hata kuna mwalimu mwingine, sio yeye peke yako mwalimu, kuna mwalimu mwingine hapa mama alikuja akatoa ushuhuda juzi. Pastor, Mungu apokee sifa. Siku ile utuombea, kuguni ilikuwa inanikula hata nikienda shuleni nakaa nikishida hivi. Kuguni ni pepo. Na inatoka kwa bad foundation. Ambia mwenzako you need a good foundation.
You need a good foundation.
Ha, sema njia yangu sasa itapitiwa. Na nasikia mwandike sema, hebu rudi hapo chini ati na sasa mtatengenezwa na njia zenyu zitakuwa za kupitiwa.
Njia yako
Hebu soma hapo asikie.
Na watu wako watajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Watu wako watajenga mahali ambapo ilikuwa ukiwa.
Ukiwa.
Ukiwa ni mahali haikuwa nakaliwa.
Utainua misingi ya vizazi vingi.
Utainua
Misingi ya vizazi vingi.
misingi ya vizazi. Number one, sitaki tusome kama nofo. Kuinua ni kufanya nini? Kuinua ni kufanya nini? Ni kuinua ni kufanya nini? Ni kitu imeanguka unainua te. Na ndio inasema utainua misingi ya kisasi. Kwa hivyo kuna Kizazi mingi, many foundation zimeanguka, lakini wewe wakati Mungu atakuinua, wakati Mungu atakufanya mtu, wakati Mungu atakukubali, wewe ndio utaanza kuinua that foundation, na watu wengi watabarikiwa kupitia kwako.
Yes. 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 Yes.
Na ndio Daudi akasema, hapo nilianza, misingi ya wenye haki ikitikiswa itakuwaje? The foundation ni wewe utasimamisha. Wewe umeokoka. Wewe ndio Mungu anataka usimamishe familia yako. Wewe ndiye anataka usimamishe mwili wa Kristo. Wewe ndio kanisa la Mungu.
Yes. Yes.
Wewe ndio utasimamisha mwili wa Kristo usimame.
Ndio.
Ambia mwenzako ni mimi nitafanya kwetu kubarikiwe.
Ndio utafanya kwetu kubarikiwe.
Na nataka ushike neno kuinua, hata wewe unajua. Hebu tadi kuja. Huyu mtu akianguka hivi, hebu nyorosha miguu. Huyu mtu akianguka hivi, usingoje afanyie bibi yake kazi. Usingoje mama yake akule.
Yes.
Hata usingoje akule, ako chini.
Chini.
Na ndio Mungu anasema mtainua zile foundation zimeanguka, mtasinua misingi mingi, na nyinyi misingi mingi ile ambayo imeanguka mtainua kizazi mingi. Yaani wewe wakati utainua the foundation, watu wengi watakula. Soma.
Magofu yenu ya kale yatajengwa,
Nasikia vile nilikuwa nimesema magofu yenu ya kale itajengwa.
mtajenga upya juu ya misingi iliyoachwa zamani.
Mtajenga upya kwa misingi iliyoachwa zamani.
Achwa zamani.
Bad foundation ile ambayo iliachwa. Kuna mambo foundation zetu pengine zilikuwa si nzuri sana, zilikuwa foundation za kubarikiwa, tulikuwa watu wa biashara, tulikuwa watu wa kupata magari, but foundation zikaharibiwa. This is the time kuinua that foundation. Zile ambazo ziliangushwa, zile ambazo ziliharibiwa, zile ambazo zilibomolewa. Wapendwa, niwaambie ukweli, hata ukiona kwenyu hakuna kitu, usio hata saa ingine si kurogwa, foundation ndio iliyoharibikia. Yule wa kwanza ndiye aliharibu foundation. Nyinyi pengine hapa hakuna kitu inaendelea, lakini kwa nyuma kuna foundation iliharibiwa. Sasa huyu unless sasa ndio hebu soma sasa, soma. Soma. Tuko na Biblia tatu leo, tunatumia Biblia tatu. Ndio.
Inasema utainua misingi ya vizazi vingi,
Utainua misingi ya vizazi mingi.
ya vizazi vingi.
Unaona, hii ilikuwa imebomolewa, unaijenga tena. Watu wengi ni foundation imebomolewa na imebomolewa njia moja. Mababu zetu walifanya masacrifice zao, mababu zetu walitoa dhabihu zao. Hata kuna wachungaji hawaendelei, lakini si kwa sababu ya ubaya yao, ni kwa sababu ya bad foundation. Bad foundation.
Foundation.
Unakuta hata mjazwe, na nilikwambia watu hapa, kuna makanisa ukipita ploti mbili kuna kanisa, ukiruka nyumba zingine mbili ziko na kanisa, zingine tatu kuna kanisa, lakini kanisa haiendelei. The problem is not a pastor. The problem is a foundation. The problem is foundation. Hana uwezo ya kufanya ile kitu barikiwe. Hata akitabiri, atabiri kutoka asubuhi mpaka jioni. Nothing can happen. Utatabiriwa na utafurahi. Kai, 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 ana unataka kinyanda. Ameniona mpaka tubu, ameniona mpaka woi, woi, huyo, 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 huyo hata pasa moja aonagi hivyo. Huyo ameniona hata jana amejua kile nilikula. But nothing can happen in your life. Bad foundation. Yeye hata yeye ukimwangalia ile kanyumba ashidaka pale hata akana meza, ni nabii mkubwa. Hana kitu. Ni nabii mkubwa, haendelei. The problem is not a prophecy or prophetess or what. The problem is a foundation. Ambia mwenzako you need a good foundation.
We need a good foundation.
Kashini, misingi, mtainua misingi ambaye ya kizazi. Malizia.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Naye utaitwa Very good. Naye utaitwa mwenye kutengeneza mahali Kwa hivyo wewe ndio utatengeneza.
Palipobomoka.
No, nyumba ikibomolewa na unataka kujenga, si contractor wakosa anaondoka. Familia yenu iliharibika. Foundation yenu iliisha. Kwenyu hakuna kitu, kwenyu hamsomi, kwenyu hata mkisoma hamwezi pata kazi, kwenyu hamuna sauti, kwenyu hakuna hata mkinunua ng'ombe, kwenyu hakuna mtu anakaa na ng'ombe, hata mfanye nini ng'ombe itakufa, sababu foundation inasema kwenyu ng'ombe haiwezi kukaa. That foundation imeharibu kila kitu. Mkinunua mbuzi inakufa na si rogo, hata mfanye nini. Hata kuna watu shamba, sasa hii mvua imenyesha Kenya mzima, Kenya mzima imenyesha sana. Hata nilikuwa nyumbani nikakuta mahindi imefika hivi, lakini nikipita nikakuta mashamba ingine haina kitu.
Problem si kitu kingine, ni foundation. Foundation. Sema foundation.
Foundation.
Na hiyo foundation kama iliharibika, Biblia inasema wewe, hebu soma hapo hapo, inasema utainua
Utainua misingi na vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Nawe hapo ndio nataka. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo bomoka.
Palipobomoka.
Kwa hivyo misingi ilibomoka, nyumba ilianguka, msingi wako uliisha. Now tunataka tutengeneze a new foundation. A new foundation.
Foundation.
Mtoto wako ndio asifuate na unajua hata kitu kingine. Na hiyo kitu wakati Mungu alinipatia neno, nilipatiwa nikihudumia watu hapa Tuesday. Sikupatiwa kitabu, nilipatiwa Tuesday na nikaanza kuongea about foundation. Jioni Mungu akaniambia, "Pastor, do you one thing? Hata watu
Wengi.
wengi unakuta kuolewa hawezi olewa kwa sababu foundation inawakataa, na hata akiolewa hawezi kaa na ile foundation. Kwao nyanya yake hakuolewa, mama yake hakuolewa, ni watoto tu mnapataka wanakaa nyumbani, mambo inaharibika. Nao akaniambia kuna watu wanaishi katika hiyo foundation, na kwa sababu kuna mtu pengine, unajua foundation inakujagaje? Maybe kuna mtu aliyokujenga, tutaanza chini, tulibomolewa, tunaanza chini kwa njia ya misingi ya utakatifu, misingi ya kusimama na haki, misingi ya kusimama na kazi ya Mungu, misingi ya kusimama na utakatifu, misingi. Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako tunataka misingi sasa isimame. Soma ndani
Inasema, na kuweka misingi juu ya mwamba,
Na kuweka misingi juu ya mwamba
na kulipokuja gharika,
Na kulipokuja gharika, yes, unasikia amejenga misingi yake kwenye mwamba. The foundation yake imeingia kwa mawe hapo. Na Yesu alikuwa anapeana juu ya kanisa ya watu ambaye watasimama, ya watu ambaye watabarikiwa, ya watu ambaye wataishi maisha mazuri. Akajua kitu ya kwanza ndio kanisa lisimame au mtu asimame. Number one, unajenga a good foundation. Na akasema akajenga juu ya mwamba, na mwamba ni Yesu Kristo. Akajenga juu ya mwamba.
na kulipokuja gharika,
Na kulipokuja gharika,
mto uliushukia nyumba ile, uliushukia nyumba ile kwa nguvu,
mto ulishukia ile nyumba yenyewe kwa nguvu,
kwa nguvu, usiweze kuitikisa,
haikuweza kuitikisa kwa kuwa
kwa kuwa imejengwa vizuri.
imejengwa mzuri. Number one, Yesu amepeana juu ya mjengaji wa nyumba. Fundi stadi, fundi stadi, fundi stadi, akona kila kitu, engineer, good engineer. Amewenda pale, amepima na amejua hata kama nitalipa gharama, hata kama nitalipa gharama aina gani, kile nitafanya lazima nishibe, nifikie mawe. Siwezi jenga bahari hakuna mawe. Watu wengi tunataka kujenga mambo ya juu juu, tunataka kufungua makanisa ya haraka, mambo ya haraka. Hatutaki mambo ya kulipa gharama, hatutaki mambo ya kulipa gharama kwa Jehova. Tunataka mambo ya haraka haraka, na ndio unakuta unajenga haraka, inaisha haraka, haiendelei. Yesu akasema fundi stadi, akaenda akachimba msingi, akafikia ile mwamba, ile mawe, ile mawe ya chini akaifikia. Alipojenga ile nyumba, mvua naye ikanyesha, ikaangukia ile nyumba, lakini ile nyumba haikutikizwa. Sasa hapa tumekuja kwa kanisa ya watu wa Mungu, wanataka waone Mungu siku moja, wanataka wasimame na utakatifu, wanataka wabarikiwe, wanataka waone baraka zao zikitimia. Lazima sasa tuwe na a good foundation. Unajua kitu moja, tulikuja tukashukuriwa, na ni mzuri kuwaambia, wewe haukuangalia mambo ya nyuma, ulikuja tu ukaokoka, na kule ulienda ukaanza tu wokovu, lakini haukuangalia the foundation. The foundation haukuangalia. Sasa unapo hata jaribu kukaa na wokovu, unakuta unaanguka. Unakuta wewe ni dada umeokoka, lakini ukiona pastor macho, Kwa sababu uko na ile bad foundation. Lazima tubomoe bad foundation. Lazima kama ni duka unaenda kufanya kazi, kitu ya kwanza ukienda pale lazima ujue hii nyumba sio mimi nilijenga, sio wewe ulijenga. Ulikuta nyumba imejengwa, mwenye kujenga yeye ameokoka. Ni sacrifice aina gani alitoa? Alifanya mambo gani? Wewe hujaisikia hata hapa kanisani watu wanaandikia message wananiambia, "Pastor, Nimeambiwa na baba yangu twende nyumbani kwetu, tunakutana sisi wote, tunataka kwenda kuchinja mbuzi. Ya nini? Ya kumwaga damu. That is a bad sacrifice.